Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Clementina Grayson, ni msharika wa mahali hapa.
Karibu mama.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa mara nyingine tena. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi kusimama kwenye madhabahu yake tena, madhabahu ambayo alinifufua. Nilikuwa kifoni, nilikuwa nimekata tamaa sana nilipokuja hapa kujiunga kwenye madhabahu hii 2020. Nilikuwa sioni mbele, nilikuwa nimefunguliwa tu hapa, mambo mengine ya mishipa, nilikuwa siwezi kufikiria, ufahamu ulikuwa umefungwa, mambo mengi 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 mengi, nilikuwa nimejikatia tamaa nikiona kwamba naweza nikafa saa yoyote, lakini kila wakati nilikuwa nafunguliwa, nikapata tumaini tena, nikaona kwamba kumbe kuna maisha mbele tena.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu kwa kunipa madhabahu hii. Namshukuru Mungu kwa kunipa baba wa kiroho Bishop Elibariki Sumbe, maana alijua yeye ndo atakayeweza kunivusha kwenye kipindi hicho ambacho nilipitia. Nilifika mahali ambapo nilikuwa naona nakufa, na kweli nilikuwa nakufa, nisingekuwepo leo hii. Lakini Mungu aliona kwamba huyu mtu hawezi kutoboa bila kumleta mahali hapa. Alinileta nikafunguliwa siku hadi siku. Nimefunguliwa roho ya uchungu, ghadhabu. Nilikuwa na roho ya uchungu ya ghadhabu mpaka yani watoto wakinisemesha naweza nikampiga kelele mpaka yeye mwenyewe saa nyingine anakuambia mama ni moto ananiita fulani. Nikasema Mungu wangu, nimekuwa na hasira mpaka watoto wanaota. Lakini kupitia madhabahu hii nimeponywa, nimeinuliwa kila wakati, kila wakati nimefunguliwa. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimekuja kwa namna nyingine kabisa, lakini baba alipopita katikati ya watu kuhudumia akawa ameniambia uchungu na ghadhabu, uchungu na ghadhabu viondoke kwenu. Akawa anaongelea mambo ya uchungu na ghadhabu. Ni kweli nilikuwa nina uchungu sana moyoni na ghadhabu kubwa mno. Yaani nilikuwa na tafakari, najipa picha baada ya kufiwa na mume wangu mwanzo. Baba alisema neno moja akasema, kama mwenzako amekufa au ametangulia, hebu ombeni Mungu awape mtu mwingine na sio kukaribisha mambo mengine, mtavamiwa na mapepo. Nakumbuka kabisa wakati akinifungua. Baba, niko mbele yako, nimekuja kumshukuru Mungu, amenipa mwenza tena.
Amekupa mwenzi wako. Yuko wapi?
Ndio huyu hapa pembeni yangu.
Ndio hiyo. Si cheusi umepata cheupe.
Amen. Glory to God. Glory to God. I stand before the altar of God to give glory to God. The lovely lady was suffering from rage and bitterness for so many years. But when he came to this altar in the year of 2020, God have set her free. She is free. She also lost her husband. The first husband passed away. And she was bitter every time she think about it. But a man of God one day said, if your partner have passed before the eyes of the Lord, pray for God to give you another person. And here she is with the glory to God that God have given her another husband. We give glory to God.
Hebu mpe Yesu makofi kabla sijamkaribisha.
Clap for Jesus.
Asiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Sasa mimi sijajaliwa kuimba kama wengine. Na hawa niwekeagi hata wimbo. Sio niwekea kale ka wimbo. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu anawezekana. Ngoja hapo hapo. Weka katikati hapo. Ngoja. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Mrindoko Shauri, natoka Katesh, Manyara.
Kule Kadesh.
Ndio.
Sawa kabisa.
His name is Mrindoko.
Kwa hiyo huyu kama alivyoshuhudia upande wako wa kushoto ni nani?
Huyu ni mke wangu.
Wow.
Namshukuru Mungu mapito hayo aliyoyapita, na mimi pia nilipita katika mapito hayo ya kufiwa na mwenza, lakini Mungu amenitetea, amenipa mwanamke huyu.
Oh.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Amekuwa baraka na faraja kwako.
Amekuwa faraja kwangu, amenirejeshea furaha iliyokuwa imepotea. Lakini vile vile namshukuru Mungu kukanyaga kwenye madhabahu hii, kwa sababu mara nyingi nikiwa Katesh nilikuwa nafuatiliaga sana mahubiri ya Baba Askofu nikiwa kule Katesh naabudu kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Amen.
Lakini huwa nimekuwa mpenzi sana wa kumfuatilia Baba Askofu. Kwa hiyo nilikuwa sijui kama siku moja labda nitakuwepo mahali hapa, lakini kupitia mwanamke huyu basi nimeweza kuingia mahali hapa. Leo hii ni Jumapili ya pili.
Amen. We give glory to God because God have blessed her with this lovely lady.
Mami.
His wife also passed But God have blessed him with this beautiful lady here. He never knew that he would put footstep on this altar, but today he's here. So we give glory to God for that.
Na wanapendeza sana.
Amen. They look beautiful.
Huyu sasa mapito yote uliyopita, nimemuuliza mume wako, mapito yote mliopita, je, amekuwa faraja? Amekuwa, nakasema kabisa amekuwa faraja. Na wewe huyu mwanaume tangu amekuwa faraja ama ndio kidonda ndugu?
Amekuwa faraja sana. Amekuwa faraja sana kwangu.
Ndio maana ukaendelea kuwa mweupe.
Amen. They have comforted one another.
Hebu mshike mume wako, mshike. Shike tu.
Hold your husband.
Wacha tuimbe akawa wimbo angalau jamani, unajua.
Let us sing a lovely song.
Na wewe kama bado ni kijana umefiwa na mume au na mke, tafadhali mnyenyekee Mungu, sikiliza madhabahu, Mungu akupe mwenzi wako.
If you're here, you also want to get married, humble yourself to God and He will give you your partner.
Wengine bado umri wao ni mdogo.
Some of them, they're still young.
Jaribu kufikiri unafiwa na mume una miaka 30, 35.
Imagine your husband dies and you're 30 or 35 years old.
Ama unafiwa na mke
Or your wife passed.
una miaka we mwanaume 35, 37, 40.
Or maybe you're 35 or 37 or 40.
Alafu watu wanakuambia kule, kwa kuwa na watoto wawili watatu, haitakiwi wewe ufanye nini? Sasa nani atakufariji hiyo namba moja?
And people tells you because you have children you shouldn't marry, but who will comfort you?
Nani atakusaidia kulea wale watoto?
Who will help you to raise the children?
Nataka nikuambie, ni vizuri Biblia imeeleza wale wajane na wale ambao wamefiwa na mume ambao bado ni vijana, ni vizuri wakamwomba Mungu, Mungu akawapa wenzi wao tena.
I would like to tell you, the Bible explains if your wife have passed or your husband have passed and you're still young, you can pray to God and God will give you another one.
Vinginevyo watakuja kukuta watu wameanguka dhambini na wanaenda hivyo hivyo, jambo ambalo linakuwa ni chukizo kwa Mungu.
Otherwise, you find yourself backsliding into sinning and then you become a detestable in the eyes of God.
Tano wauliza sasa, hawa watu wana furaha au hawana furaha?
I want to ask you, are they happy or not?
Watafanikiwa au hawatafanikiwa?
Will they be prosper or not?
Watoto wao hata kama ni wakubwa sasa hivi wanaweza kuwasaidia au hawawezi kuwasaidia?
They can help their children or not?
Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo.
Let it be for you in the name of Jesus Christ.
Cheza kidogo.
Let us
Natazamana. Tazamana na mume wako. Tazamana tu, yes.
each other in the eyes.
Hawezekana. Oh, wewe.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Oh!
Oh, yaliyowashinda wasomi, Bwana Yesu anaweza yote. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Yaliyowashinda ndugu zetu, Yesu anaweza yote. Yasiyowezekana kwa wanadamu, Yesu ayaweza. Nasema yaliyowashinda wazazi wetu, Yesu anaweza yote. Yasiyowezekana kwa wanadamu, Yesu yanawezekana. Nasema yaliyowashinda wanasayansi, Bwana Yesu.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu awabariki ndoa yenu, bariki na jamii yenu na familia yenu.
God bless you. Bless your family. And thank you very much.
Asanteni mno. Una jambo la kumalizia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nilikuwa namuomba Mungu tangu nikitoka nyumbani, nikasema nikikosa ushuhuda basi nitatoa tu shukrani yangu. Lakini namshukuru Mungu ananipenda sana na anahusika na ratiba zangu sana sana sana. Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
God bless you.
Asanteni sana.
Thank you very much.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Asanteni sana.